Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Taanza sasa. Sasa unajua kwa kama ile wajuzi ile ilikuwa hodari kuchukua. Ah, sawa. Kidogo ikiwa tumetaja msikiti vile, tageuza oneshe, alafu tarudi hivi, alafu mara utaonesha sote, mara nyingine utakuja karibu onesha yule mzungumzaji. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara nyingine tena tumerudi tena katika eneo hili la Kilifi kwa minajili ya kuja kufikisha amana ambayo imetoka kwa rafiki yetu kutoka katika eneo la nje ambaye hivi sasa yuko safarini yuelekea katika mji wa Makka kwenda kuitekeleza amali ya umra, yeye na familia yake na mama yake, na ametuomba tumuombee dua ili Mwenyezi Mungu amtimizie safari kama hiyo na amtilie muwafaka na pia amtilie ikhlas katika safari yake kama hii. Na ndugu yetu huyu ametutumia shilingi 20,000, na 20,000 hizi zimetokana na lile tangazo ambalo tulilitangaza katika kipindi kilichopita kupitia channel yetu ya Abu Shuraim na channel ya Sheikh Yusuf Abdi, pale tuliposema katika video zilizotangulia kwamba ndugu zetu hawa wahitajia amplifier ambayo itakuwa yenye kutumika katika msikiti huu ambao uko mbele yetu, na wakasema kwamba gharama yake ni kuanzia shilingi 20,000 mpaka 30 mpaka kuendelea. Sasa ndio alhamdulillah, ndugu yetu kama huyo akasema nitawatumia hizo shilingi 20,000 ili amplifier iweze kupatikana katika msikiti kama huu. Kuanzia muda mchache inshallah watu waanze kuadhini kupitia amplifier kama hiyo. Kitu ambacho tutaendelea kukisisitiza ni kuwa bado kuna mahitaji mengine ambayo bado hayakamilika, ambao mojawapo ni mattress ambazo tulisema ya kwamba ndugu zetu hawa ambao wamesilimu, ambao hivi sasa wako katika kituo hiki wanapewa taalim, katika masala ya malazi wanapata shida, bimaana wanalala chini. Kwa hivyo ikiwa atajitokeza mtu mwingine aweze kuwasimamia katika mattress kama hizo, basi tutafurahi zaidi.
Kwanza tunaenda kushukuru sana kwa yule ndugu yetu ambaye ameenda kutusaidia. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu amfanikishe kulingana na maombi yake na safari yake, afanikiwe, aende salama. Mwenyezi Mungu ampatie nguvu na amzidishie mahali kwenye ambapo amepunguza. Tunashukuru sana kwa huo msaada huo, tunajua amefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah. Na tukienda kuongelea kulingana na yale matatizo yenye ambayo bado tumebakia nayo katika sehemu hii, hiyo masuala ya magodoro, tuko na matatizo ya magodoro hapa, ikiwa wanafunzi wanalala chini. Tunaomba mwenye ambaye atakuwa ameguswa na ana uwezo wa kutusaidia, tunaomba msaada akaweze kutusaidia. Na pia hapa tuko na wanafunzi wenye ambao wanaendelea kupata elimu. Hakuna mtu mwenye ambaye anatusaidia na misaada ya chakula, wakati tunajua kuwa mtu kupata elimu vizuri ni mpaka awe tumbo yake amekula kitu ndio apate nguvu ya kupata ile elimu, na hata akienda nje kwenda kusimama na mtu kumwelezea masuala ya dini ya Mwenyezi Mungu, ama kupata ile nguvu ya kumwelimisha mtu kuwa Mwenyezi Mungu anasema hivi na hivi, ya kumwelekeza mtu ile njia ya sawa ya kuelekea, ni mpaka awe ameshiba kwenye tumbo lake. Kwa hiyo tunaomba msaada mwenye ambaye ataweza kutusaidia, tutashukuru sana na Mwenyezi Mungu amjalizie inshallah.